Upendo ni ya wawili tu, mwenendo mwenendo tuoneshaga na vitendo. Nitafumba macho mbele zako mamae, nitakatakato shisho shikenya ke hata bayakeine hata bafungeine londo lobe iba mfunga uwakwai oh bingili bingili kamchezo
Na mpenzi mtazamaji wa Sawa TV bwana, leo tupo location, tuko na msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri hapa Mahome, na sio mwingine ni Kapulu Mate Kiboko. Bwana, tuko na Kiboko location, anakuja fanya kazi zake. Hana kazi mbovu na kazi kali tu, kila akiachiaga ngoma inakuwa ni hit song, akiachia ngoma inakuwa ni hit song. Leo tupo location na yeye, tunataka kupata moja mbili tatu tuweze kujua mengi sana kuhusiana na ngoma hii hapa ambayo anakuja kuachia ndani ya siku hizi. Ambapo vipi?
sana bro,
Tuambie ngoma hii inaitwaje kwanza?
naitoka mchezo
Kwa nini umeita Kamchezo?
bro, ni tatu ambayo nimefikiria tu itoka mchezo, kwa niona nitakuwa ni kivuto fulani kwa watu.
Hao ni zile za Mbosso tunazoea, mshike huyo atoki mtu.
Hapana bro, mimi siwezi nikaimba ngoma kama hizo sasa hivi. Kwa sababu kuna hatua nitaimbaga ngoma hizo kwa sasa hivi no bado. Yeah.
Hapo hapo tuambie kwa nini ulipenda location kama na hizi?
Ya hapa ni swala kumuuliza Tolo bro, maana Tolo ndo amefikiria. Amefikiria nivae hivi. Na location inafanana hivi, Tolo ndo kasema. Mimi nilikuwa sifikiri hivi, Tolo ndo amefikiria hivi. Yeah.
Kwa nini tungeenda town ingeua zaidi?
Mimi sasa nikajua bro, Tolo ndo alijua itakuwa. Maana ingekuwa ni ya town angesema ni ya town na tungefanya town. Ila leo inafanana huko ndo maana tumefanya huko.
Kumbe ngoma hii itakuja ukili.
Bro, nadhani audio ipo out. Wanaonifuatilia nadhani sasa hivi washaicheki na wanaisikiliza na comment zao nazipata. Kwa na imani ngoma yangu ni kubwa kwa audio, bado sijaona video pia, na pia video itakuwa kubwa maana muamini Tolo. Yeah.
Haya bana. Na mpenzi mtazamaji wa Saa TV, wewe ambao subscribe, shukrani sana, na wewe ambao hujasubscribe bana, uende subscribe uweze kupata vingi zaidi kutoka hapa. Tunapiga ma story na Kapulu Mate na nakwambia kuwa kama mchezo imeshakuwa A1, nenda kwenye channel yake pale, andika tu Kapulu Mate utapata ngoma yake pale, na tunataka tuone comment yako ambayo utadondosha pale, ushauri pia maoni mbalimbali, ili kuweza kumfanya msanii aweze kufika mbali. Labda kesho Mungu akijalia, inshallah akafika kwenye top 10 akawa msanii bora Afrika na au East Africa, hata hapa nyumbani Tanzania, itakuwa inapendeza sana. Ushauri wako ni wa maana sana, ni mkubwa sana, tunakuomba ufika tu pale, usipiti. Ukiona ikikupendeza, haijakupendeza, dondosha comment yako, itatujenga sisi, itamjenga na yeye pia, itamuelimisha. Anaheshimu sana ushauri wa mashabiki zake. Tuambie, mashabiki wa Jamhuri wanakuwa na hamu sana kukuona mpaka sasa hivi. Inakuwaje, mbona hujaenda
Jamhuri ya wapi bro?
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Yeah, nadhani wataniona tu kama mwezi wa 4 au mwisho wataniona mwezi wa 5, ni halali nitafika. Yeah, nitafika kule tu.
Mwezi wa 4
Mwezi wa 4 mwisho au 5 mwanzo.
ndio unapelekea kama mchezo.
Yeah, nawapelekea kama mchezo na nyingine tu kwa maana baada ya mchezo na maandalizi ya EP. Yaani nikitoka huko ndo nakuja kufanya EP.
Kwa hiyo IP utashirikisha wasanii wa home au hautawagusa?
Yaani wasanii wa hapa nitachukua watu ambao niko nao kwenye lebo. Lakini wasanii wengine wa hapa tofauti na ambao niko nao kwenye lebo siwezi nikashirikisha no. Maana wa DRC nitafanya na mmoja wa DRC mmoja tu.
Wasanii wa DRC
Yeah.
ndio ambao nakuwa nakubali tu.
Ni hapa nimefanya nitafanya naye kwa sababu yani kunaona kuna upepo wake ambao nauhitaji kwa ajili ya kazi yangu. Kuna kitu fulani kwake nimekipenda, alafu ni remix ya kazi yake fulani. Natakiwa niifanye.
Haya, hapo hapo tuambie, nani kwanza huyo?
Ano, kwa jina siwezi nikataja maana bado ni surprise. Yeah.
Nimekufa, nimeoza.
Bro hapana, hapo ndo. Yaani bro kwa hapo no, sifikiriaje huyo.
Haya bana, afadhali.
Yeah.
Hebu tuambie mpaka sasa. Wanakuja na tuzo, wanakuambia kuna tuzo 5 tunataka kugawiwa wasanii wa hapa nyumbani. Wewe kama wewe unaweza kupatia nani na nani?
Yeah, nitajianza mimi, afu Young Fisi na Gawa Finally, Zuna na mwingine bado sijaona wengine. Siku nyingine nikiona wengine nitagawa.
Lakini wengine wapo wakina P, wakina Dike amesharudi mahome.
Mama P au P sijaelewa.
P boy.
Ah, P boy. Naye naweza nikamgawiaga ila kwa sasa hivi sikumfikiria. Yeah, nimeona yeye hakufaa hapo. Bro anaweza.
Real, really Dick real.
Yeah, yawezekana kwa ni wasanii wakubwa wanafanya kazi. Sasa mimi kwa upande wangu ugawa tunzo sasa nikagawa wenyewe.
Bana, tuna tuzo mbili tu, anakuambia hapa nyumbani chagua mashuta ambao unaweza kupatia tuzo hiyo. Washuta wawili tu.
Ni 1B na Tolo.
Walibia Tolo. Kwa nini hao?
Ndio mimi waga sana ndani akili zangu. Yeah.
Tuambie hawa maqueen ambao tunaona hapa kwenye video ambao wanacheza, wewe wenyewe umewaita au ni director?
Ya, nadhani mimi sikushiriki kitu chochote hapa kuhusiana na swala la shooting. Yaani nimekuja tu kushoot. Yaani ukiona kila kitu hapa ni cha Tolo ndo ameandaa.
Akija kuletea makwini ambao hupendi unakuwa unafanyaje hapo?
Yaani kama amechukua mboja, yani akiona akichukua mbaya, aliona anafaa. Akichukua mzuri unajua amefaa. Kwa mimi siwezi nikataa tu alichokileta. Yaani kila queen hapa nimemkubali kwa sababu tu ndo amefikiria wana umuhimu gani kwenye video.
Wanasema kuwa wasanii nyinyi ukicheza na makwini lazima mpaka mumalize mambo yenu yale.
Lakini bro, unajua sio kila queen bro. Sio kila queen ambaye anaweza kuwa anakutana mwanaume kwenye shooting afu akavutiwa naye ndo hadi amvulie nguo. Mnaweza mkavutiana mkacheka kawaida kwa utani. Maana mimi huwaga natania na video queen lakini sijui kulala na video queen. Na siwazagi kulala na video queen.
Hujawahi.
Labda mmoja ule Lovi ndo anakuwa hapana kunipa kamoja.
Na ulisema upendake, sasa leo na Beti Love.
Lovi anakuwa ni binti mzuri. Ni kabinti kazuri.
Haya bana. Tuambie utaambia nini washabiki zako kwa siku ya leo ambapo tumekuta hapo location.
Ya, mashabiki zangu nawapenda na naomba tu audio yangu ipo out ya Kamchezo. Follow Bugatti OG ndo YouTube channel yangu naitwa, na soon tu nitaachia video na wawe sana makini kwa kuangalia EP yangu. Soon nitaachia EP nikitoka tu Kongo hivi nakuja kuzindua EP.
Asante bana.
Okay bro.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, shukrani kwanza kwa dada ambaye anaifanya vizuri, amesubscribe, amelike kwenye channel yetu ya Sadi TV. Amida, Mungu akubariki sana manager, popote ulipo, unanifanya vizuri sana, mimi nawaka na shani kwa sababu ya wewe tu, bila kumsahau brother D. Shukrani sana kwa kusubscribe, kulike, comment kwenye channel yako pendwa Sadi TV. Pia wale ambao tusha subscribe tunawaomba Mungu awabariki, na yule ambaye hajasubscribe Mungu akubariki tu, utembelee kesho Sadi TV ufanye vizuri sana. Na pia usisahau msanii wetu hapa ambaye yuko location anacheki kitu kikali. Kikubwa tu kama hujasubscribe kwenye channel yake, wahi mapema tu ka subscribe pale, anakuambia follow Bugatti OG.
I follow Bugatti OG.
Follow Bugatti OG channel yake, ukifika pale utasubscribe, utapata vitu vizuri, ngoma kali. Na hapa ushauri ndio anataka kikubwa zaidi ni shauri, dondosha comment yako pale, toa mapendekezo, mwambie kitu kama na hichi yakipendezi, atakubali. Tunatakiona kwenye ngoma inayokuja utaona mabadiliko, na itakufanya sisi kazi za nyumbani zinakuwa zinakwenda mbali sana, zinakuwa tunafanya vizuri zaidi sana. Asante kwa muda wako, muda mwingine.